Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana HAS_BILLION, mapenzi baina ya Kajala pamoja na Harmonize yanazidi kukolea mara baada ya Harmonize kuweza kuichora TATTOO ya Kajala kwenye shingo lake. Watu walikuwa wanajiuliza ni nini ambacho kinaendelea baina ya Kajala pamoja na Harmonize mpaka nafikia hiyo hatua, lakini pia imekuwa ni kama mapema sana kwa wao kufanya hivyo, eh? Au
Ndo maana nakwambiaje, je, kama wamesha date muda mrefu, yani wameanza kudate muda mrefu, tutajuaje?
ndio?
Lakini kwa kutuweka wazi, tukizungumzia swala la wao kuweka wazi mahusiano yao, nadhani kama wiki 2 hivi zilizopita.
Ni mi nahisi hazijamaliza mwezi, by the way, hawajamaliza mwezi tokea tumeanza kufahamu.
Yes, hawajamaliza mwezi tokea tumeweza kufahamu.
Lakini Harmonize atakuwa vipi na muda mrefu wakati ameachana na mke wake? Nadhani pia sio muda mrefu sana.
Ujue mahusiano na mambo mengi, eh? Mnaweza mkawa mmeachana. Yaani mkawa mmeachana lakini mnaishi pamoja.
Yeah, okay.
Lakini pia mnaweza mkawa mmeachana.
Yeah, nime experience hicho kitu, sure.
Ushawahi kukutokea?
Nimesha experience, yeah, like uko na mtu lakini hauko naye. Mnaishi wote tu.
Ushawahi kukutokea?
Yeah. Yeah, I saw it.
Ehe, ndio hivyo.
Yeah, so Mwanazbiri bwana ni hivyo. Kwa upande wa Harmonize ameweza kutumia mwili wake kuweza kuexpress mapenzi ambayo anayo na mrembo wake mpya ambaye anajulikana kwa jina la Kajala. Moja kati ya habari ambazo zinaumiza sana. You have something?
Natamani nisikie mengi zaidi kwako wewe ambaye kidogo una experience na hiki ambacho tunakiongelea. Maana experience matters.
Yeah, ni nadhani Mwana HAS_BILLION ambacho nahitaji nizungumze zaidi kwa upande wangu ni kuhusiana na Harmonize kuweza kuichora TATTOO akiwa na mrembo Kajala, na ni TATTOO ambayo wameichora wote pamoja. Yaani kwa wale ambao walipata nafasi ya kusikiliza video ya kwanza, tuliwasogezea TATTOO ambayo Kajala ameichora kwa ajili ya Harmonize. Kabla tujaiona video ambayo ilikuwa inamuonesha Harmonize naye amechora TATTOO ya Kajala, na ni moja kati ya vitu ambavyo vimenishangaza. Lakini pia wamechora TATTOO sehemu moja, nadhani pia ni kwa mchoraji mmoja, kama umepata nafasi ya kuiona.
Alafu kitu kingine, ingawa TATTOO ni TATTOO, it doesn't matter hata kama ni kidoti.
Ndio.
As long as sio ya kuzaliwa, sio ya kuzaliwa nayo, ni umeiweka, basi ni TATTOO.
Ina present kitu. Ndio.
TATTOO ni nini?
Yeah.
Ni TATTOO. Kwa hiyo najaribu kumaanisha ya kwamba nilitaka niseme wamejaribu, yani wamefanya kuchora herufi ya kwamba sio mbaya sana kama ambavyo K and
Wanajaribu kumaanisha kwamba ndio. Herufi ya Harmonize amechora K, ambapo sisi tunatambua kwamba K ni Kajala, si ndio? Yaani ni spelling ambayo inawakilisha herufi ya kwanza ya jina la Kajala.
Yes, lakini pia Kajala yeye amechora H.
Lakini pia H ya ndio.
Lakini kuna kitu najiuliza. Kajala anamdate Harmonize, anamdate Rajabu.
Kwa upande wake nadhani lazima achore jina ambalo linafahamika zaidi.
Lakini kwa
Rajabu analijua sana sana mamake na vitambulisho tu.
nasi tunalijua jamani.
Mimi nadhani kwa siku wewe unaweza kulitaja neno H zaidi ya mara tatu, wakati R ukamaliza wiki bila kulitaja.
Hata mwezi.
Lakini pia nasikia wanawake wanapenda sana watu ambao ni maarufu. Wanapenda umaarufu.
Basi hiyo mimi
Kama sio umaarufu, wengine wanapenda vitu vingine lakini ambavyo ni presentable.
guys, mimi nadhani mimi ni mwanamke na wanawake wenzangu pia wataniambia eti mnapenda watu maarufu.
Ndio.
Upande wa mimi nahisi nimepitwa, labda niko nyuma sana. Yaani niko bado niko nyuma.
Ama uko mbele.
Not niko mbele, niko nyuma.
Naona kama uko mbele. Mwanazbirio ni
Niko nyuma sana maana sijajua kwamba niwe na maarufu au niwe vipi.
Wale ambao wamepita kwenye maisha ya sekondari, na nadhani pia ambao mnanisikiliza wote mmeshapitia maisha ya sekondari, mkacheza mpira wa chandimu, lakini pia mkapita maisha ya sekondari, mkawa na wale ambao walikuwa wanaitwa vipanga madarasani, wengine mkapita mpaka vyuo vikuu.
Lakini vipanga kwanza ndo kina nani?
Nakuja kuelezea wale ambao pia wamefika vyuo vikuu, nadhani wamekutana na wale ambao wana vyeo mavioni kule. Swali ni kwamba kwa nini wale ambao walikuwa wanacheza mpira sana sekondari na shule ya msingi walikuwa wanapendwa sana na wadada? Swali la kwanza. Kwa nini wale ambao walikuwa wanafanya vizuri sana darasani walikuwa wanapendwa sana na wadada. Kwa nini wale ambao ni viongozi viongozi, watu maarufu maarufu wanaoonekana onekana sana mavioni walikuwa wanapenda sana na wadada? Lakini pia ni kwa nini watu maarufu kama wanamuziki wanaofanya vizuri wanapendwa sana na wadada?
Basi.
Kuna lolote lile kwa upande wako, ama wewe unapendaga tu ili mradi unapenda?
Yes, kuna kitu hapa nitaka kusema.
Ndio.
Najaribu kurecall, yani kuvuta kumbukumbu za huku nyuma kwenye upande ulivyosema ya kwamba kwa nini watu walikuwa wanacheza sana hivyo mpira na nini.
Ndio. Walikuwa wanapendwa sana na wadada.
Najaribu kukumbuka kipindi hicho kweli, yani kupendwa watu wanaofanya vizuri especially kwenye michezo darasani ni kawaida, lakini hakukuwahi kuwa na mtu ambaye anampenda mtu kwa ajili ya mapenzi. For the support, yes.
Kwenu. Kwenu, eh?
Kwa ajili ya support tulikuwepo wengi. I'm one of them. Yani
Basi mimi nilikuwa ni mchezaji, halafu nimeona wengi walikuwa wanakuja kwa ajili ya mapenzi.
na ulikuwa
No that.
Bili,
Inabidi tutambue hilo.
Bili, mbona unaniingiza wewe?
Lakini pia eti walazibiro ambao mnasikiliza pia hapo mnaweza mkatuambia uhalisia. Wale ambao mlishawahi kucheza sana, mliwahi kusumbuliwa kwa upendo ama kwa mapenzi?
Bili, hata ku
Wale ambao ni wa kiume.
Guys, Bili hata kudundisha mpira miguuni mwake hajui. Sasa najaribu kujiuliza anavyosema ya kwamba alikuwa ni mchezaji. Mchezaji wa nini baba?
Jamani, wao wanaangalia na umri. Unajua unapoongea unaangalia na umri. Hata Ronaldo akistaafu mpira akafikia age yangu, akifikia age yangu hawezi kudundisha kwa sababu atakuwa ameamua.
Atakuwa coach. Atakuwa coach.
Lakini akiamua kuwa mtangazaji hawezi kudundisha tena mpira. Atakuwa kama mimi kwa sababu he will be at my age. Umeelewa? Kwa hiyo ndio uhalisia. Nadhani pia mwana HAS-BILLION ambaye ananisikiliza sasa hivi anaweza akatambua. Eti unaweza kuniambia mimi na miaka yangu 73 nianze kudundisha mpira? Like serious.
Kipaji hakifi ujue.
Yani sio kwamba
Hadi uzeni utadundisha hata kwa kichwa hata kwa mikono.
basi ni kwa sababu hujaniona nimeenda uwanjani, lakini kwa sababu muda mwingi tunafanya kazi, that's why.
Whatever.
I will take you one of the weekend ukaone bala langu. Nadhani akina Mrisho Ngassa wanatambua bala. Mwanazbiro ni hivyo, lakini nimetazama ile tattoo ya ambayo ameichora Harmonize kwa Kajala.
Harmonize huyo?
Ni tattoo ambayo ina neno K, lakini kwa juu ina kikofia cha Queen.
Ehe, na mimi nilitaka niulize hivyo kwa sababu hata kwa Kajala naye nimeona ina kikofia cha King.
Ndiyo. Kwa juu ina kikofia cha King. Yes.
Hivi cha Queen kipoje na cha King kipoje?
Cha Queen ukikiangalia haraka haraka ni kama vile ambavyo wanavaa wakati wa sherehe, harusi au wanawake, zile ambavyo wakati wanafunga ndoa kuna baadhi ya wanawake wanavalishwaga vitu.
Hivi naweza nikawa naiona?
Wakati tunazungumza na mwana HAS-BILLION, wakati ananiuliza cha Queen huwa kinakuwa vipi, nadhani unaweza ukawa unakitazama haraka. Hiki ndo cha Queen ambacho amekichora Kajala hapo. Unaweza kukiangalia. Ukikiplay tu inafutika, kiangalia ikiwa hivyo hivyo.
Okay, hiki alicho
Hicho ndo ambacho amekichora Kajala kwa ajili ya Harmonize. Unaweza kuwa unakiona, eh?
kwa hiyo hiki ni cha King.
Cha King kina vikofia vitatu
Kina vidude vitatu.
ambaye Queen amekichora kwa ajili ya King. Lakini pia tupate nafasi ya kutazama kile ambacho pia amekichora Harmonize kwa ajili pia ya Kajala.
Okay.
Kwa Mwanazbiro ni inaweza kawa ni ngumu kwa sababu anakuwa haoni, lakini nadhani pia tutakuwa tunamwelekeza vizuri kile ambacho kinaonekana. Hivyo ndivyo ambavyo yeye alikuwa amechora kwa ajili ya Queen, her Queen.
Lakini si utawawekea pia na wao wafaidi kama tunavyofaidi sisi.
Yes, hizi video zote mbili atakuwa anaziona. By the way, ndio video ambazo pia nadhani wanaziona kwenye hii video.
Yes. Jamani, ila maisha yanaenda kasi jamani.
Yeah, so Mwanazbiro ni hayo ndo mapenzi ambayo yanaendelea sasa hivi. Niambie kwa njia ya comment, upo tayari kuichora tattoo ya mpenzi wako? Kwa nini upo tayari? Na kama haupo tayari, kwa nini haupo tayari? Kazi yangu mimi nitakuwa nahakikisha na kuweka karibu na kila update ambayo itakuwa inaendelea kujitokeza. Kazi yako ni kuhakikisha umebonyeza button ambayo imeandikwa subscribe, lakini pia umebonyeza alama kikengele ambacho unajitokeza mara baada ya kusubscribe ili uone unazipokea update zetu masaa 24.
Lakini ya afu ujue ndo hivyo, lakini kuna kitu nilitaka niongeze hapo. Naona kama muda sijui umekuishia. Ni kuhusu nanili, ujue maoni ya watu yamekuwa, watu wamewarahisishia sana mambo.
Ndio.
Nimeona watu wanasema kwa Harmonize ni rahisi sana kubadilisha wakiachana na kuwa Konde. Yaani ile K akaongeza maneno pale ikawa Konde.
Ika Konde Gang
Yes, maisha yakawa yanaenda na nili.
kwa Kajala.
Kwa Kajala sasa ile H sijui ataweka nini.
Hata ichi baba.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.